Haya, kusonga baada ya kutemwa, ambia ex wako ni kufreshi barida. Ni maneno hayo ya Stivo Simple Boy, si maneno yangu, lakini maneno ambayo wengi kasema kwamba alikuwa anamwimbia ex wake, yani mpenzi wake wa zama, anajulikana kama Pritty Vishy. Utakuwa unajua jina lake halisi nani, na ndio maana leo tumeamua tumwalike studioni. Lakini zima zaidi ni je, unafaa kusonga vipi baada ya kuachwa? Tumekuuliza swali mitandaoni kwenye Gumzo la Sato leo, inafaa kukuchukua muda gani? Siku ngapi? Sekunde ngapi? Saa ngapi? Dakika ngapi? Miezi mingapi? Miaka mingapi kabla ya kusonga mbele? Ndio pia wewe useme niko tayari. Kuna msemo siku hizi jameni, hapo ulipo mtazamaji wangu, kwamba ukiachwa usikawie kawie, ingia bafu, oga, rudi barabarani. Siku hizi wengine hata hawaingii bafu, wanatembea na wet wipes, wajipangusa, unarudi soko, useme niko tayari jameni, nichukue. Ndio maana leo tunalibwaga zima la kusonga baada ya kutemwa. Siko peke yangu kama kawaida. Nitakwambia kwa nini niko peke yangu na siko peke yangu, lakini jopo langu lipo tayari. Mkono wangu wa kulia ni Kadzo Ndundi. Kadzo Ndundi ni mshauri wa ndoa huyu, na vile vile ni kungwi ambaye atakushauri na vile vile pia atakuwa anakupatia ushauri na saha iwapo unataka kuolewa, unataka kusonga namna gani, atakuwa anakujuza guest profile zangu wakati ambapo mwelekezi wangu ananipatia pale kwenye kiwambo. Alafu mbali na huyo, mgeni wetu mashuhuri siku ya leo jukwani ni Purity Visenwa. Iwapo huko unajua Purity Visenwa, huyu alikuwa mpenzi wa Stivo Simple Boy, wewe unamjua kama Pritty Vishy. Leo ushajua yeye ni nani. Karibuni jamani kwenye Gumzo la Sato. Karibu sana Pritty.
Asante.
Wajihisi vipi?
Nina furaha.
Mkenya uko aje?
Niko freshi barida.
Ah, jamani unaimba wimbo wa ex wako?
Kuna shida, si aliimba ili kila mtu aimbe ama ya kutuburudisha sisi wote.
Ehe. Aha.
Hakusema ex wangu asiimbe ama kama ni mchumba wangu mpya uimbe, ex wangu usiimbe, ama hakusema watu wenye hawafai kuimba.
Aha. Naam, karibu sana kwanza Bikadzo, pia karibu kwenye Gumzo la Sato.
Shukran.
Leo pacha wangu haisi vizuri, kwa hivyo nitakuwa na hawa mabinti wawili nikiwa katikati yao, lakini ngoma inatamba tu. Ukisikia wimbo huu wa Stivo Simple Boy ukiimbwa na nyinginezo, vijana tuheshimu ndoa na kadhalika, ni kipi kinakuja kwa akili yako?
Siku hizi hakuna, like nasikia ni kama wimbo ya msanii wowote. So no feelings.
Unasikia kama wimbo wa msanii yeyote yule?
Ndio.
Na kwanza kabisa labda watu wangependa kukujua zaidi, Pritty Vishy ni nani? Kazaliwa lini, wapi, katokea kaunti gani, anafanya nini hadi kuja kupatana na Stivo Simple Boy?
Pritty kazaliwa Kibra, ana miaka 20. Ni firstborn wa watoto wanne na ni hapo kwa kaunti umenichanganya, lakini Pritty ni Mluhya.
Unatoka kaunti ya Vihiga, Kakamega, Bungoma,
Vihiga, lakini kwa sasa Busia.
Busia.
Ndio.
Kumaanisha uliolewa Busia. Ulizaliwa Bungoma ukaolewa Busia.
Nimeolewa na nani?
Ah, hujaolewa. Maana ukitaja kaunti mbili Wakenya wanajiuliza mbona kaunti mbili?
Okay, familia yangu ama yangu ilihama kutoka Vihiga mpaka kwenda Busia.
Aha.
Sasa ndo maana nasema Vihiga Busia.
Aha. Una umri gani Visenwa?
Ndio. 20.
Una umri wa miaka 20 na ndo unamhangaisha star kama Stivo Simple Boy.
Ndio. Ai, si sana.
Ehe. Naam, kisa kabla kumleta Bikadzo ambacho tungependa kukiangazia kila mtu asikie, vilianzaanzaje, ukampata wapi Stivo, mkaja mkaachana wapi? Maana yeye anasema alikuangusha kama kaa la moto. Pap.
Steve tulikutana na yeye 2017, tukaanza kuchumbiana 2019 na tukawasana 2022.
Mwaka 2017 ulikuwa na umri wa miaka 16 wewe.
Ndio.
Mlipatana ukiwa wapi?
Tulikuwa Made in Kibera kwa management yake mpya, ama niseme kwa group yenye alikuwa nayo ya kitambo, cause pia mimi nilikuwa naenda huko kufanya uigizaji. So hapo ndo tukapatana, yeye mimi nikifanya uigizaji, yeye anafanya muziki. Hapo ndo tukapatana tukawa marafiki. Lakini watu Kibra, area ambayo tulikuwa tunaishi, walikuwa wanajua yeye ni mchumba wangu kwa sababu kila mahali tungeenda pamoja, hivyo kwa sababu mimi si mtu wa marafiki.
Lakini Steve ilifikia, sijui kuliendaje, tukakuwa marafiki. Alafu pia akakuwa rafiki na mamangu. Sasa like hiyo bond I think. Yeah.
Mlienda umbali gani na Steve? Manake wapenzi wana mengi ya kufanya. Kuna ya mtima ya moyo, kuna ya kwenye roshani pale nje ya nyumba, kuna ya sebuleni na kuna ya chumbani, hata jikoni. Mlifikia wapi, kiwango gani na Steve?
Yeah. Sebuleni ni sitting room. Sisi yetu ilifika sebuleni. Sebuleni.
Jikoni hamkufika?
Hata jikoni hatukufika. So tulifika sebuleni, after hapo mambo ikaenda venye ilienda.
Ehe. Swali la mwisho kabla ya kumleta Bikazo, niliona jana maleo umeandika kwamba imeandikwa kwamba bei yako imepanda zaidi, mahari kutoka milioni 2 sasa imefika ngapi?
Mimi sijapandisha, hata nimeshtuka niliona kuna mahali imeandikwa bei imepanda.
Bei imeshuka, bei imeshuka.
Haijashuka wala haijapanda, bado iko hapo.
Iko ngapi mahari?
Ni 2 million.
Ehe.
So vile niliona kuna mahali niliona wameweka kiwango fulani nikakuwa like okay, kumbe inapandishiwa mahari kama mimi mwenyewe sijui. Ndio.
Pritty, mahari yako inapandishwa nini? Umesoma chuo gani? Unafanya kazi gani? Taaluma yako? Maanake hivyo ndo vigezo ambavyo watu huangaliwa na wakapatiwa hiyo bei ambayo unajipatia mahari. Thamani yako ni gani?
Mimi naangalia penye nimetoka, naangalia nimelelewa na nani. Nimelelewa na mama peke yake. Na mamangu amejitahidi, akanifikisha mahali nimefika. Kila mtu ako na level yake, kila mtu ako na kile ambacho anataka kwa maisha. So mimi nataka hiyo 2 million ni dawari yangu ya mamangu kuambiwa asante kwa kutulelea mtoto mpaka mahali amefika na vinginevyo. So that's my bride price, ama ndo dawari enye mimi mwenyewe nimejichagulia.
Waleta nini kwenye ndoa ndo uitishe milioni 2?
Najileta mimi mwenyewe. Ndio.
Waleta nini? Maana pia ukija wewe mwenyewe waja na kitu.
Unajua nasemanga, what do you bring to the table? I am the table.
You are the table.
I am the table.
Asante sana Bikazo. Ushamsikia huyo Pritty, hata hatujaingia kwenye kuachana bado, tuko katika limepata.
Kwani huyo Steve hana milioni 2?
Alienda kwa interview akasema mimi milioni 2 ni mingi sana kwangu, labda nipewe 50,000.
Anasema wewe thamani yako ni ya 50,000.
Na ulikuwa umempenda Steve kwa rasilimali ama ulikuwa umempenda Steve kwa utu? Manake kupenda mtu si rasilimali. Rasilimali ziko na zinaisha, lakini utu wa mtu haswa na asilia yake. Wewe ulikuwa umempenda Steve kwa rasilimali ama ulikuwa umempenda Steve kwa utu?
Watu wengi wanasema nilipenda Steve kwa sababu ya pesa zake ama nini. Lakini ukiangalia mimi na Steve tumetoka way back akifanya mjengo. Alikuwa ananiambia leo nimepata mjengo wa 300, niko like wow, congratulations, at least leo uko na pesa yenye utakula maybe kesho, unaona. Kila siku nilikuwa namcongratulate. But kwa wale ambao wanasema nilimpenda kwa sababu ya pesa ama nini, mbona nilikaa na hizo miaka zote ama hiyo muda wote akiwa na kitu?
Akiwa hana kitu.
Sasa unajua saa hii ndo ungembembeleza mwenzio, manake ameanza kupata. Unaona?
Ameomoka Steve, sio?
Na mtu akianza kuomoka na umeanza na yeye maisha, sasa hapo penzi ndo huwa liko tamu zaidi, maana mnakumbushana yale. Hata sasa yeye akiweka kuku unamkumbusha, unakumbuka tulikuwa tukila omena. Sasa wewe mambo mazuri umeyaacha, waanza kujinadi sasa. Nani alikwambia mtu ujinadi mahari? Uliyaona wapi? Ati mimi njooni, lakini mahari yangu milioni 3, anayetaka aje, asiyetaka asije.
Asije
Uliona wapi? Wangapi wamelelewa na single mothers na single fathers? Haturudishi mahari kwa wazazi wetu kuwalipisha walichopitia, manake hao wanaotuoa hawajui sisi tulipitia nini, si ndio? Mimi yeye amekuja kwako, amekupenda wewe mpenzi, si ndio?
hajampenda mamako.
Hajampenda hata hajui kwenu. Ni wewe mwenyewe ndo utasema kwetu kuna mamangu, kuna ndugu zangu, mimi ndo nani nani na nani, si ushajieleza. Sasa yule kijana akikupenda na aseme niko
Bikazo, unamshauri au unamuingilia?
nikidhani namshauri, si ndio?
Wamshauri. Haya, kama unamshauri endelea.
Yaani vile tunavyojua, vile tunavyojua yani.
Naam,
Sasa mimi nikijua nimemwambia huyu mwanamume, si ndio? Na huyu mwanamume kweli amenikubali mimi, basi huyu mwanamume atasema naomba nijue kwenu. Unanisikia vile ninavyoenda?
Naam.
Sasa na wewe unaenda mpaka kwa mamako, unamwambia mama, mimi nimepata kijana. Mama naye ataanza tu maswali, urongo kweli, sije ukawa umepata mkora mwanangu, anafanya kazi gani? Maswali zitakuja.
Lakini mwisho atamwambia amesema nataka kufanya nini? Kuja nyumbani. Usiangalie kuna nyumba, usiangalie hakuna nyumba.
Naam.
Kijana akisema ni sawa, sasa unawapangia siku, unakuja. Hata saa nyingine tulikuwa hatuna vyombo, twaomba majirani, twakaribisha wageni. Sasa ile karibisho la kwanza ule kijana atakaloliona na vile mtakavyomchukulia, ndo sasa hapo anaenda anatuma wazee, wazee wanakuja kwenu nyumbani.
Naam.
Haya dadangu, hata hayajafikia hapo, wewe ushajiwekea.
Lakini huenda akawa yuko na sababu ni kwa nini aliweka milioni 2 mbali na ya wazazi. Uliona nini? Steve alikufanya nini mpaka ukasema sasa bei yangu imepanda?
The fact that mtu anaweza tumia Kiingereza.
Anaweza ongeza Kiingereza tumuelewe.
Oh. Okay, the fact that nilitoka na Stivo chini, unaelewa? Nilitoka na chini akafika kiwango anaona, okay, so naweza kula chakula tatu kwa siku, akamea pembe.
Naam. Akamea pembe.
Akamea pembe.
Kwa hivyo unataka kuambia Wakenya kwamba kisa cha wewe na Steve kuachana ni Steve alimea pembe.
Hiyo ndo reason number one. Kwa sababu kama sijui ndo Bi Kazo
Kazo.
Bikazo.
anavyosema, kwa nini nilitoka senye at least matunda yameanza kukuja and all.
Naam.
Lakini kumbuka kila mtu ako na principles zake. Siwezi kaa hapo kama unanionyesha madharau, unaelewa? So lazima pia mimi nionyeshe principles zangu, na nikiona kama sipati, heri basi nitoke.
Nani aliacha nani? Maana Steve anasema alikuacha na wewe unasema ulimwacha. Nani kaacha nani?
Unajua itakuwa nikikuja ni mimi nilimwacha, akikuja ni yeye aliniacha.
Lakini uhalisia wa mambo,
Lakini kwa ground ni mimi nilimwacha.
Wewe ndio ulimwacha.
Ndio.
Lakini wewe mwenyewe unasema kwamba ulimuona Mombasa mara ya kwanza kabisa kujitokeza akiwa na yule binti, anaitwaje yule binti?
Adasa.
Hadasa, wakifanya mambo yao, na ukasema umejua kwamba yafanya nini, yuakucheza. Anayekucheza si ndo amekuacha, hata akaendea mwingine Mombasa.
Unajua mwanaume anaweza kucheza lakini hataki kukuacha. Ndio. Hata hapo
Nyuma
nyuma tulipokuwa bado tunachumbiana, bado Stivo nilikuwa nikishika simu yake napata anaongea na wadada wengine, mpaka wengine hadi anakutana nao sijui nini, unaelewa?
Naam. Hadasa alikuwa ndani kwa ile orodha.
Hiyo ni huko nyuma kabla ya hizi vitu zingine kuhappen. So hapo tulikuwa tunakaa chini tunaongea and all, but venye alikuja sijui alijigundua ama ni nini, so kiburi kapanda, huwezi muongelesha, huwezi mfanyia kitu chochote, yeye kenye anataka kufanya atafanya.
Naam. Na katika muktadha huo huo tu ni kwamba wewe pia ukamjibu Steve na ukasema, na imeandikwa kwenye mitandao kwamba ulisema ulivyomuona pia yeye ameenda kucharia charia vidudu nje michepuko, wewe pia nao ukamchiti na babazi wanne. Hilo nda kweli?
Sikusema wanne, lakini nilichiti.
Ulisema wangapi? Ulichiti na wangapi?
Yeye anasema 50.
Yeye anasema amesonga na
Ikifika kwingine wanne, kwingine so
yeye asema hivyo, wewe mwenyewe asema nini? Ulimchiti kweli?
ndio nilimchiti.
Ulimchiti na wanaume wangapi?
Si, kwako
Maana idadi uliotaja si hakuwa mmoja, ni zaidi ya mmoja.
ndio ni zaidi ya mmoja, acha tuibaki zaidi ya mmoja.
Zaidi ya mmoja kwa
Ndio.
hawana hesabu.
kipindi gani?
Ndio.
Kwa kipindi gani uko kumchiti?
Yeah.
Wacha kazi waseme.
Ama huyu Stivo Simple Boy hajui kazi, manake kuna kazi ya kula na kazi ya kitandani, hajui.
Kazi gani?
Pengine ukaona hapa akupotezea, maana mwanamama wewe mjaa, mimi na wewe mkubwa nani ha? Pengine manake
Kazo kula kengele leo.
ndio nikakwambia Lofty, watu kama sisi tunataka kupakatwa tupatakatike. Ngoja nikwambie, hakuna,
Hivi kazo hivi Stivo Simple Boy hezi mpakata huyu Pritty.
sijasema hamuwezi bwana.
Anamweza.
Kwa maisha na
Usione wembamba wa reli jamini, gari moshi la pita.
lakini saa nyingine pia hata hiyo wembamba wa reli, lakini ukipita huko utaona chuma nyingine zimpinda
Huyu nini kwa Steve huyu? Hujasikia kwamba dawa ya kibofu ni sindano?
kibofu nsindano.
Dawa ya baluni ni sindano, ndo chatoboka kibofu.
Na raha ya baluni nikuikalia na kuisukuma mbele na nyuma.
Haya, sasa
Nataka kukwambia wewe dadangu, manake
wacha.
kuna kitu amesema.
Bikazo ni saa 12, haijafika saa 4.
Ndo nataka, nimeshaacha kitambo, wanijua tena.
Tutarudi. Ni swali gani?
Amesema walianza chini. Hakuna mwanadamu yeyote anayeanzia.
Shikilia hapo hapo. Naomba turudi baada ya pumziko fupi, utakuja kutujibu kama Ulioga ndo ukarudi sokoni ama ulitumia wet wipe ukajipangusa na ukarudi sokoni?
Bwana.
Watafuta mzungu ama bado Mluya ili majina yenu visenwa yaendane na yule atakayompata. Usiondoke, turejea katika muda soko mrefu. Gumzo la Sato.
You can count on Dial-a Battery service from Chloride Exide. We deliver a brand new battery when you need it, where you need it, and install it free of charge with easy payment options. Dial a Battery. Convenience delivered.
What makes Domestos toilet cleaner unstoppable? Domestos does thousands of tests to make sure its thick bleach formula kills all known germs dead, keeping your home clean and safe from germs. Unstoppable Domestos kills all known germs dead.
Kenya National Blood Transfusion under the Ministry of Health invites you for the Damu Kenya Conference on 28th to 30th June 2022 at the Windsor Hotel and Country Club under the theme Transforming Blood Transfusion and Transplant Services for Improved Health Outcomes in Kenya and the region.
Like every mom, you want the best for your child.
Happy birthday.
You feed her mind and nurture her body. And you understand there are times you have to let her pick herself up when she falls. You make sure she knows the joy of sharing happy moments with family. And when everything comes together, you above all others will share the taste of success with her. Blue Band tastes like mama's love.
Here's to the roarers, the loud ones who rumble, the ones who cut through the noise in a cloud of dust, the ones who say, my time is now. And after the flags are raised and dropped, you cut through the air with a declaration of flair. And when you roar, the world listens. Here's to those who feel the roar with KCB, the official financial partner of WRC Safari Rally Kenya 2022.
This week on The Best Of, we answer the question, Sasa, by saying graffiti.
Just the design.
Yeah.
You cost how much?
Check out designs that have withstood the test of time.
Kuna gari zenye zina make impact hapa Nairobi sana.
And I use my design skills to apply a matte finish.
Yeah, so you specialize in audio.
I don't specialize in audio. My car just has good audio.
It just has good audio.
Yeah.
You said my car, meaning you're a matatu owner.
I'm an investor.
It's the pride of the streets on The Best of Matatus.
I'm happy to present to you Malindi City Breeze Phase 2. The entire property is fenced, has mature mango trees. It's a property you can build up your getaway home. You can do a home here for Airbnb. Call us now on 0790 300 300.
Safaricom is proud to be supporting McRae Kimathi, Maxine Wahome, Jeremiah Wahome, and Hamza Anwar. Racing at this year's WRC FIA World Rally Championship. In line with our commitment to transforming lives, we continue to support young talent so that they can conquer the world. Check out the upcoming Rally Championship in Naivasha from 23rd to 26th June. Don't miss out. If you're not at the rally, no worries. Get the hourly 1 GB for only 20 bob. Dial *544*21# and watch WRC Safari Rally at the comfort of your home. Here on www.ntvkenya.co.ke/live. Follow #TeamSafaricom for more.
This is NTV.
Yajayo katika NTV Wikendi.
Na wakimaliza masomo yao watapata kazi ya maana ya kufanya pale ambayo wanaweza kupata mshahara mzuri, kuinua hali yao ya kimaisha na vile vile kusaidia wazazi wao. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow.
Mahali iko mama, shida ya vijana itasikika. Kama utampata baba, utampata nani? Mama.
Raila na Martha wazidi kuipeperusha bendera ya Azimio Mandera,
Azimio!
wakiahidi wenyeji ahadi kochokocho. Kenya Kwanza yazidi kurusha vijembe kwa wapinzani wao wanaodai waliichezea nafasi ya kuwasaidia wapwani kwa muda.
That's a good question which Parliament needs to consider and come up with legislation so that impeachment is not a life sentence. And I believe for me, if I was to make recommendations to Parliament, I would say let an impeached person be impeached, say, for 10 years.
IEBC yazika matumaini ya waliotemwa kuwania viti kwa sababu za kubanduliwa mamlakani, ikisema majibu yako bungeni.
Katika sera zake alikuwa anataka mtu ambaye yuko disabled ama mwendeshaji wa pikipiki.
Na ni fahari kwa mwendesha bodaboda John Chemo aliyeteuliwa kuwa mgombea mwenza wa ugavana kaunti ya Busia.
My name is Riziki. I'm an actor, film production fixer, and on the side, I run a boutique where I sell lady stuff. This particular incident, I had picked guest filmmakers from the airport, but my car would not start. And it was very embarrassing, for a first-time client. So I called my mechanic and he advised that I get chloride oxide. It took me years before I could even think about changing my car battery. And when I did, they have this amazing service called Dial Battery, where you are at home. You just call them, they will bring the battery to your home and they will fix it for you. I think of chloride oxide as a partner. I don't have to worry about waiting alongside the road for someone to jumpstart my car. It's very efficient for me.
Meja, imagine nimeget ile loan ya Timiza.
What? Niaje? Uko na bakery biashara plan. Tuko na Timiza loan limit to make it happen. So you too can achieve your limitless potential. Jiwezeshe na Timiza. Au sio? Aja.
Dial *848# saa hii ama download the Timiza app leo kusign up. Jiwezeshe na Timiza.
Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally.
Check it. Let's talk about banking. Or let's talk about dreams and goals. Your dreams, your goals.
If you're like Louise, you value doing biz with ease. Or maybe you're like Dan, a family man with a plan. At Diamond Trust Bank, it starts with one dream, one goal, one deposit, and one transaction. Pamoja, let's make it happen. So don't just bank with us, bank on us.
Every day, we empower our members to work, to inspire, to lead. Equity. Karibu member.
Kwa majina naitwa Jesse Kimani. Na mimi naweza sema kuheal ni wakati tu, ni muda tu ndio inaweza kuheal. Hakuna jambo lingine ambalo unaweza fanya. Mimi naweza sema tu ni wakati na pia kupata mtu mwingine.
Depends with the how long we've lasted with the lady, I mean. Eh? So ka tume last for almost a quite years, itakuwa I'll give it time so that I heal for the heartbreak.
Ile kitu ambayo inaweza tuliza roho Labda huo umeoa mwingine, mfanye mapenzi naye, ndio roho yako inatulia.
Kukaa peke yako ndio ukuja upate time ya kuheal, ya kujiuliza maswali ukijijibu. So you know that time unakuanga with a lot of question 'cause unajiuliza why imehappen hivi.
I just talk to my sister or my mom, and or I just go to a place, I sit alone, and I'll be okay.
Talking to my maybe best friend, and to myself, I enjoy hiking and maybe making stories with friend. So when I go for adventures, telling stories with friends, sharing out and speaking out to maybe the one person I trust, it makes me to adjust, and with time I get healed.
Yaani kuna majibu ya ajabu ajabu kule nje, hata hapa kwenye mitandao. Manake swali lilikuwa ni inafaa kukuchukua muda gani kusonga baada ya kutemwa? Na mmoja hapa anaitwa Daktari Mayeko anasema one day is better, life has to continue. Yani ukiachwa unaachika, unasonga. Alafu Twitter Watchdog anasema dakika 5 Lofty za tosha, alafu unasonga mbele. Alafu mmoja anaitwa Obuomondi anasema kwani Lofty huko nje bado mko na mapenzi? Kumaanisha mapenzi yameisha. Alafu Ayego Jose anasema backup plan huwa ni muhimu sana, ukiachwa tu unaiactivate haraka haraka wakati power imego off. Haya. Alafu Noah Otindo anasema papo hapo Lofty utemwapo anzia pale pale kutafuta, kwani unangoja nini tena? Umezwe ama? Haya. John D anasema at least 60 seconds, ukiachwa unasonga mbele. Wa mwisho ni Boniface Waihenya anasema just take time, usipeleke makasiriko to the next relationship, mwaka angalau. Huyu Boniface ni kama ataelewana na Kadzo ama Kadzo wasemaje? Saa ngapi? Wengine wamesema sekunde 5 za tosha, maana kuna backup una activate tu. Wengine wanasema mwaka, usipeleke makasiriko. Kuna mwingine ametoa hoja pale akasema kuna vitu lazima umfanyie huyu mtu kabla umwache. Kwa mfano labda kushiriki tendo la ndoa, ndo ukiondoka pale ujue pia mimi nami siondoki kitupu. Yaani ni vitu gani ambavyo mkiwa pengine mmevifanya, umevipata, hata ukimwacha hutamkumbuka tena?
Lofty, ngoja nikwambie, penzi siku zote usilichezee, usilichezee hata siku moja.
Naam.
Mimi siombi watu kuachana, lakini kwa yule anayejua mapenzi kama mimi na nayemjua huyo mtu aliyokuwa akinipenda mimi.
Naam. Hivi unajua mapenzi wewe Bikazo?
Wajua watu wanaachana tu, lakini hawafikirii.
Naam.
Unaweza kuwa mtu anakuacha, kwani wewe hujaona mwanamume analia asosi niache, analilia mwanamke, anajua anachokipata kwa yule mwanamke, ama yule mwanamke anajua anachokipata kwa yule mwanamume.
Naam. Kwa hivyo watu wanafaa kuachana vipi?
Mimi sisemi wafae kuachana bwana. Mtu anayeachana na mtu pengine ni yule anayetaka kuua mwenzake, achana naye.
Ijapo wanakwenda kuachana.
Kwa sababu gani?
Hatuzungumzii ndoa Bikazo, hata kwenye uhusiano, mahusiano tu.
Pengine mapenzi, unajua tukiingia katika uhusiano huwa tunateleza sana midomo kama tulokula mabenda, mimi ninaichi, mimi ninaichi, mimi ninaichi.
Ndoa bado tuseme.
Mara moja mpaka mnaingia katika uhusiano mpaka mnasema tufanye vitu pamoja. Sasa unaona kwa wengine wakianza kuachana wanakumbuka kuna vitu wamefanya mara ngapi.
Pamoja. Ndio wameanza duka pamoja.
Wewe unasema ehe, wameanza duka, wengine wamefungua petrol station, wengine wamefungua mabiashara. Sasa unaona huyu nikiachana na yeye, na pengine tulifungua mpaka joint account, pengine tulifungua duka pamoja, unaona.
Naam. Kwa hivyo Kadzo, sasa mimi na Pritty tuna date.
Halafu kabla tufike huko kwa kuachana, si watu hukaa pamoja wakazungumzana.
Naam.
Kwa sababu gani?
Tumekaa Kadzo, tumechoka, usitulazimishe tukae pamoja tuachana. Sikiza Bikazo.
Hakuna mwenye mapungufu Lofty, hakuna.
Sikiza Bikazo, mimi na Pritty tumeshindana, tunaachana, vimeshindikana. Tuachane vipi? Anigawie mali, tugawanye, hatujaoana. Mwingine kasema pale mimi lazima nionje tunda ndo nijue tumeachana kiukweli. Tufanyeje ndo tuachane, tusikumbukane tena?
Nani alikwambia ukitaka kuachana na mtu ulale ule tunda kwanza ndo mwache?
Ufanyeje?
Mtu kama ataka kumwacha kama vile ulivyosema, manako na lazima niseme watu waachane.
Tumechokana, hatujaoana.
Nani alichoka nani bwana?
Haya, wacha tumsikize mwenyewe. Huyu najua ndio ako na tajriba.
Wajua huyu hajamwacha yule simple boy, amemwacha nini?
Kamwacha, kamwacha.
Mbona mfuatilia?
Wamfuatilia wewe.
Nimemfuatilia kiaje?
Mbona mara ushaangalia simu hati wakasirika, hati anachati na wanawake bwana. We si ujifunua kuchati.
We badala wewe ujinadi wewe wang'ang'ana na wale. Bwana, ukiona mumeo anachati na wanaume wengine, wewe using'ang'ane na simu.
Pia we chati. Pia we chati nawe.
We na una vibatoni vyako bwana, fungua kubatoni batoni kila mahali. We unang'ang'ana na wale wale utawaona wapi bwana?
Pretty, Pretty.
Hizi simu bwana zisifanye watu wakaachana kwa sababu ya hizi simu.
Haya. Haya, wacha Pretty aingie kwenye kibaraza. Stivo Simple Boy ni good lover, ana malavidavi. Alikuwa anakudekeza hizo enzi, maana humwachi, unamng'ang'ania, umekuwa king'ang'anizi.
Mimi sijang'ang'ania mtu yeyote.
Ulimwacha aende.
Nilimwacha.
Because ukasema hivyo, si mimi.
Hana mapenzi Simple Boy. Hana mapenzi.
Sitaki nikaongea ikakuwa Pritty Vishy alisema oh.
Gumzo
Hapana, hapana.
Unajua Unaona
hapa, gumzo ni mambo wazi paruanja. Je,
Mimi sitaki kuharibia mtu jina.
lakini kwa kiukweli wa
wewe unamsifu
Sitaki.
mambo, su ashamsifu tayari.
kwanza. Kwanza unamsifu.
Sasa nikisema hana, hiyo si wataanza kusema
Huwezi sema hana mtu ulianza naye tangu kidogo kidogo.
Kwa kimombo, is he a good lover?
Na kama hatujai make love ama love in which way?
Lover ni mambo mengi.
Mtu ngoja nikwambie, mapenzi ni unaona vile unaona mtu akianza tu kukupapasa, unajua huyu anajua mapenzi.
Lover yani nakuletea zawadi.
Sasa hajai nipapasa.
Na urongo banyanya, urongo.
Haya. Haya, chilia hapo hapo. Ni kitu gani Steve kakufanyia kimoja hivi hutawahi msahau maishani mwako? Si kibaya, kizuri.
Alininunulia vitabu vya shule.
Ati
Ndio.
Class.
ukiwa
Nikiwa form 3.
na si hayo ndo mapenzi ama ulikuwa unataka nini wewe kama si vitabu?
Sasa wataka mapenzi gani? Usome. Ulikuwa atakaje?
Wewe ulitaka nini kutoka kwa Steve?
Alikuwa ataka kupepetwa. Ulikuwa ataka pepeto.
Nani apende kupepetwa?
Na mbona hukumwambia kwani ule Steve hasikii? Si Steve mpepete.
Kama uko hapo na mwanaume na anajua mwanamke na mwanaume wakiwa kwa mahusiano na kwa pamoja lazima pepetane, utamlazimisha
Unajua, ngoja na mimi nikuulize, kati ya mwanamke na mwanamume nani wakutaka kupepetwa kwanza?
mwanaume?
Wewe huja kumkosa. Mwanamke ndo anayefanya mpaka mwanamume akafanya nini akampepeta.
Haya, haya.
Lakini jua tuliumbwa tofauti.
Sielewi mimi mwamaanisha nini hayo mnayozungumza.
We nyamaza.
Tuliumbwa tofauti.
Hakuna.
Mimi sielewi mnachomaanisha, kwa hivyo wacha tuachie hapo.
Mwanamke hana kuumbwa kutofauti. Hakuna.
Maana uteo mi najua kupepeta mahindi na uteo ndo ule.
Mimi namwambia ati
Haya mengine sielewi.
si mimi namwambia huyu manake amesema aletewe mahari ya milioni 2.
Ama mlikuwa mnaishi nyumba ambayo iko na joto, kwa hivyo akupepeta akutoe joto, mwamaanisha nini?
Hadithi hadithi njoo paukwa pakawa.
Maana mimi sielewi Bikazo, lakini tuyache hayo.
Namwambia ati Steve Boy mwanamama huyu kinda kinda kindaki Steve Boy ankaa tu pa.
Hivi unatafuta
Kwani ama nielewe ama ni wewe Steve Boy wapi? Hapa ungenipa jibu.
Bikazo, wewe mapenzi kwako ni nini ambacho ukipata kwa Steve unataka atakayekuja akupe your next lover asikose kukupa, ndio ujue ushapendwa?
Mtu ambaye anajua, hey, let me just use English. Someone who knows kama nimebadilisha my moods. Anajua nikiswitch, anajua we hapa today she's moody, today.
Kwa hivyo wewe ni mtu mudi kwa ufupi,
Ndio.
wa switch switch tu.
Unajua mimi sitataja mtu.
Basi mimi naomba olewe na mganga. Manake mganga ndo anajua maruhani ya kipanda na maruhani ya kishuka, atakupatia mguno ng'aa, utulie ba. Lakini Steve Boy yeye akwambia no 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 no, saa ngapi?
Pritty, kuna bwana fulani yuko mmoja wale waelekezi wangu anaitwa John Tez. Johnny anafanya kazi hapa, hana milioni nyingi, lakini anasema ashakupenda jinsi ulivyo, watafuta mtu aina gani? Johnny yuko sawa ama unatafuta mwingine?
Sasa mimi simjui.
Huyo John Tez milioni 2
Hata sijai muona.
Wewe uliposema milioni 2, hana milioni 2 yeye.
hana pesa. Kwako ni pesa ama yeye mweza kaa chini muelewane?
Lakini mimi Pretty
Hajajibu, ngoja Bikazo. Ngoja. Naam.
namjua Pretty.
Ngoja ajibu. Utamchukua John Tez ama ngoja wa milioni 2?
Namjua Pretty mahali yuko. Huyu Steve.
Ngoja, ngoja Bikazo. Utamchukua John Tez ama unangoja wa milioni 2?
Ndangoja milioni 2.
Kwa hivyo wewe unachotafuta ni pesa, wewe hutafuti mapenzi.
Asante, nipe mkono baba.
Ndio, hata wewe umekuja kazini utafuta pesa.
Lakini si kutafuta kwa mapenzi, mimi nimeyatafuta wewe si umesema kuna kazi zako wafanya.
Pesa na mwili wako. Pesa na mapenzi vishikana.
Tukiingia kwa nyumba lazima pesa ikue. Saizi salad ni 400, tutakula mapenzi.
Hii mahari ya milioni 2 sienda kwa mamako.
Mchukue John Tez, mchukue
Inaenda kwa mamangu, akipeana milioni 2 itaonyesha kuwa ana pesa.
John Tez anafanya kazi hapa NTV.
Sasa uradhiwa akachukue loni umridhishe mamako, halafu nyinyi mje mlale na njaa huko.
Mchukue mtafute kazi pamoja.
Mapenzi ya siku hizi.
Watafuta mzungu ama Mwafrika? Watafuta mzungu ama Mwafrika?
Yoyote, lakini mzungu akikuja sitakasirika.
Mwisho kabisa, kauli ya mwisho, je?
Kuna mzungu alipotea njia kwa Ukambani, naona nitakuletea huyu.
Aya, naomba umwangalie Stivo Simple Boy pale, mwambie kitu.
Mwambie nakupenda mpenzi wangu.
Nataka umwambie kama bado wampenda ama wajuta uhusiano huu kuvunjika. Anakusikia pale, zungumza naye.
Wajuta nini we na wewe?
We ni Pritty.
Mwambie nampenda, mkupe maneno mwambie.
Haya, zungumza na Steve pale. Wacha seme mwenyewe, twamalizia.
Mwambie nakupenda mpenzi wangu.
Sema na Steve.
Niangalie kamera gani?
Hii hapa.
Oh, hii.
Steve yule anakuangalia, sema naye.
Mpe maneno mazuri we nawe.
Wacha zungumze.
Nipatie mume wenyewe maneno mazuri.
Muda niko na sekunde 10 zako Pritty.
Chenye naweza mwambia.
Naam. Sema nakwambia Steve.
Oh, nakuambia.
Nani?
With a smiling face.
Stivo.
Endelea.
Kumbuka bwana, mapenzi makumbusho.
Kidogo Bikazo, mpe nafasi.
Nakwambia Stivo, niongee Kiingereza.
Endelea Kiingereza.
You just work hard. Remember penye umetoka na ukipata mwanamke mwingine, jua thamani yake, jua kuact kama mwanaume.
Aha, alipotoka ni hapa. Bikazo, sekunde 5, sekunde 5.
Amesema vizuri sana, act kama mwanamume. Umesikia?
Sekunde 5.
Amesema act kama mwanamume. Kwa hivyo Simple Boy alikuwa haakti kama mwanamume. Walikuwa wanakaa hapo hai Simple Boy sijui hata anyoshe mkono, sijui akaje.
Oh, freshi barida, oh, ngongingo.
Ni yeye tu breda barida. Sasa sijui ni yeye ndo alikuwa baridi ama ni huyo alikuwa baridi, hakueleweki. Lakini mimi nataka kuwaambia, mimi siombi watu waachane, watu siku zote ukumbuka mazoea.
Naam.
Unaona, ukikumbuka yale mapenzi ya zamani huwa siku zote ni matamu.
Aya.
Kwa hivyo mimi nakuombea urudiane na Stivo, na kama utapatwa milioni 2 na kutakia kila la heri, lakini mapenzi hayauzwi na pesa.
Asante. Asante Bikazo. Asante Bikazo. Kila pahali Pritty, Pritty, Pritty. Asante sana kwa kufika Pritty, wamekusikia. Milioni 2 zikija chukua. Bikazo asante. Mimi naitwa Lofty Matambo. Asante kwa kutazama Gumzo la Sato. Tupatane saa hii naingia kuoga nirudi soko kwenye NTV Weekend saa 1 kamili nikupe taarifa kuntu za kuaminika. Usiondoke.